Baraka the Prince anasema ameamua kusema ukweli kuhusiana na kile ambacho kipo kati yake na ALIKIBA. Hii ni baada ya mengi sana kuendelea kuzungumzwa, watu wengi wakimshambulia, na hivi karibuni amefanya kituko pale Mjini FM baada tu ya kuwa katika interview anaulizwa maswali, bahati mbaya ama katika mazungumzo jina la ALIKIBA likatajwa. Hii ni kitu ambayo ilimkera Baraka na kuamua kuondoka kwenye interview, mambo yakaishia hapo hapo. So huku mtandaoni kumekuwa kuna wengi sana ambao wanamkosoa na wapo ambao wanamsupport pia. So ameandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba mimi sio malaika, mimi sio mtume, wala mimi sio Yesu au manabii. Kinachonishangaza kuhusu mashabiki wa msanii wenu plus wadau na watangazaji walio nyuma ya mgongo wake, ukimzungumzia msanii wao wanakuja juu, ukimkwepa pia kumzungumzia wanakuja juu. So watu kama hawa ni waweke kundi gani? Sasa basi, leo ni siku ya kuzungumza ukweli wote, na kama unajua ukweli wangu utakukera, please zima data 3 days kabla, maana najua ukweli wangu wa leo nitakukera mno. Nimechoka kulimbikiziwa ubaya kila siku na baadhi ya panyarodi wadogo wadogo wenye nia na madhumuni mabovu juu ya career yangu. Nimechoka kuonekana mbaya hata kama nimekosewa mimi. I say, leo ni siku ya kuongea ukweli wote hadi media plus journalist wanaonifanyia figisu since 2016, ninazo listi zao na matukio yote plus ushahidi. Leo nitakuwa live saa 2 kamili usiku kupitia Instagram yangu na YouTube yangu pia. Hashtag goodbye, hashtag the African Prince, hashtag the real Bongo Flavor Prince, hashtag the Black Prince, hashtag hawaniwezi. So huyu ni Baraka the Prince anatangaza kwamba leo hii anaenda kukata zile kelele zote ambazo zimekuwepo juu yake kumhusu ALIKIBA pia, kwa sababu anadai kwamba ikitokea amemkwepa ALIKIBA watu wana mind, na akimzungumzia pia watu wanakasirika. So anashindwa afanye nini. Leo hii anasema kama wewe unaona ni mtu ambaye unaweza ukaumia kwenye ukweli ambao anakwenda kuzungumza ambao usiujui ni ukweli gani, ama pengine anaweza kuja kusema sababu ya kwa nini anamchukia ALIKIBA kiasi hiki, kwa kuwa nakumbuka sio mara ya kwanza, kuna kipindi amefanya interview kule Mwanza kwenye moja ya show ambayo mashabiki walikuwa wanalazimisha aimbe ule wimbo ambao ameshirikiana na ALIKIBA. Baada ya hapo akawatukana mashabiki, na kwenye interview pia akaja kuhojiwa na waandishi akasema simpende Ali na hataki mtu amuulize kwa nini. So nafikiri pengine kwenye hiki ambacho anakwenda kukisema leo kitapata ama kileta majibu ya moja kwa moja ya nini ambacho kinafanya Baraka the Prince amchukie ALIKIBA kiasi hiki, au sio? Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.